Imekuwa changamoto kubwa sana sana katika operation zetu. Mtambo huu ambao tuliupata mwaka 2006 sasa hivi uko kwenye hali umechakaa na umekuwa unaharibika mara kwa mara, na hata quality ya machapisho yetu imekuwa imedorora kutokana na hali ya mtambo huu. Kutokana na machapisho yetu kuwa sio ya ubora wa hali ya juu, hata watangazaji wale ambao tulikuwa tunawategemea kutangaza matangazo ya rangi kwenye magazeti yetu, matangazo ambayo yalikuwa yanachangia kiasi kikubwa sana cha mapato, wameacha kufanya hivyo. Hata ukiangalia gazeti letu utaona kwamba tumepunguza peji za rangi, sasa hivi tuna peji nyingi za black and white, kwa sababu hauna uwezo wa kutoa machapisho ya rangi kwa ule ubora unaostahili. Hii changamoto, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tulishaieleza sana sana tangu ulipokuwepo serikalini, tumekuwa tunafuatilia, tumepeleka maombi kuweza kupatiwa mtambo mwingine wa magazeti. Maombi yako serikalini, yako Wizara ya Fedha kule, na amekuwa akienda, mchakato unakwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa tunaomba, moja ni ombi letu kubwa sana kwako, tusaidie katika hili ili tuweze kupush, tuweze kupatiwa mtambo wa uchapaji magazeti ili tuweze kuongeza ubora wa magazeti yetu, lakini pia tuweze kurudisha wale watangazaji ambao wametuhama kutokana na kufifia, kudhoofika kwa ubora wa uchapishaji wetu wa rangi. Lakini mtambo ambao tumeuomba katika maombi yetu mbalimbali ni mtambo ambao utakuwa na uwezo wa kufanya kazi za printing kwa ujumla wake, sio tu kuchapa magazeti. Na hizi kazi ambazo tunazifanya hapa kwa mitambo ambayo tunakodi zitafanywa na ule mtambo wetu mpya ambao tumeomba. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kusukuma ili huu mchakato uweze kukamilika, serikali iweze kutupatia na sisi mtambo mpya wa uchapaji ili tuweze kuondokana na hii changamoto. Changamoto ambayo pia imekuwa ikitugharimu sana, kwa sababu hata matumizi ya malighafi yamekuwa yanaongezeka kutokana na huu mtambo wetu, hali ya mtambo wetu kuwa sio wa kuridhisha.
Katika kuzungumza, nimefurahia sana measures ambazo mnachukua. Transformation inatokea sana katika mindset. Si lazima useme mtu fulani ni mbaya ndio uuze gazeti. Unaweza bado ukafanya analysis nzuri na bado ukaliuza gazeti without kuona kwamba mtu umemkosoa, kumbe ukaweka input ambayo ni bora zaidi. Kwa katika hili mimi nimeizungumza kwa urefu kwa sababu nataka kuona a transformed editorial ambayo inaandika kwa utafiti. Kuna uwezekano kwamba tukawa tunaandaa hizi makala na kupromote kwamba gazeti la tarehe fulani linakuja na makala hii, usilikose. Fursa za biashara Msumbiji. Watu wameenda wamefanya utafiti, wamefanya nini, wamesynthesize, wameangalia ripoti za World Bank, wameanticipate kwamba mambo yatakwenda kwa projections zitakuwa hivi na hivi, analysis imefanyika. Huna watu wa kufanya analysis za kiuchumi ndani, nenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chagua watu wa kufanyia analysis ya kutosha, projection ya kutosha. Nenda Wizara ya Fedha na Mipango, watafanya vitu kama hivyo. Tafuta wataalamu wafanye ili tuweze kuiona, hii ndio Mozambiki ambayo itakuwa na fursa kwetu. Fursa zipi? 1, 2, 3, 4. Haya, wa Burundi, Kongo, wapi? Ili wafanyabiashara wetu akitaka kuangalia wapi afanye expansion ya biashara yake, anaenda kutafuta HabariLeo, anaenda kutafuta The DailyNews na topics ambazo ni muhimu, ambazo tukiweza kuzitengenezea online platform. Wakati wetu tulikuwa tunafanya zile business forums. Najua tumepata changamoto hapa na pale, corona hivi na vile, lakini wenzetu wanaendelea online. Sisi tunafanya nini? Kwa hiyo we must also wake up na kutumia what is available, technology zipo. Niliona, nashukuru mimi mmeenda kumfanyia interview rais kule Zanzibar. Lakini nadhani hizi interviews zinaweza zikaendelea tu nyingi tu, sio lazima ziwe kipindi hiki cha matukio mbalimbali. Mnaweza mkahakikisha kwamba mnaweza kuinterview. Kwa mfano kama hawa mkuu wa mikoa wamechaguliwa, vision zao ni nini? Wanasemaje? Tuwaambie wananchi kitu gani? Vyote hivyo vinawezekana kwamba tukafanya. Kwa hiyo nadhani tuwe as proactive as possible. Kwa hiyo katika hili watu wetu wa ubunifu, research, mna wajibu wa kufanya, editorial mna wajibu wa kufanya. Kwa hiyo kwa sababu wewe uko kwa niaba ya wenzako, mimi nataka naomba strategy nzuri ya transformation ya editorial. Lakini vile vile nataka kitengo cha research na business innovations kihakikishe kwamba kinatuletea solutions. Hawa wenzetu wanapotuletea issues wanazitoa wapi? Nadhani kwamba nyinyi ndio mtafanya utafiti, Wa kuhakikisha kwamba hayo yote yanatokea. Idara yako ya Business Solution Innovation, hao watu wa research lazima wakuletee on weekly basis engagement zako za kwenda kukutana na watu. Mwekeni huyu ME barabarani aende, biashara itakuja kwa namna hiyo. Haiwezekani na possibly kila mmoja akifanya jukumu lake. Hans, wewe ni mtu wa HR, handle issue yako ya HR vizuri ili umfree aweze kwenda. Mtu wa finance, handle eneo lako la finance vizuri ili aweze kwenda, asikae kuwa bogged down na issues ambazo ni za managers wapo, ili mind iwe free aweze kudiscuss issues, atatue matatizo ya kitaasisi makubwa, alete business ambazo of course mnasaidia nyinyi pia kufanya hivyo. Ndio kwa namna hiyo ndio tutakayofanya TSN kwa kusema kweli natamani sana TSN yangu iwe ya namna hiyo. Mwende mkafunge mikataba huku na kule. Kuna kipindi fulani mlitusaidia saidia hapa, tukaenda tukafanya na watu wa Rwanda kidogo na nini. Bahati mbaya COVID nadhani ikaingia pale na kushake na mambo hapa na pale, but now it is possible. Kwa niwaombe ndugu zangu, kila mmoja katika nafasi yake, ona nafasi yako as an opportunity kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini vile kwa ajili ya kampuni, taasisi yenu.